Kitu ambayo mimi nataka kusema ni hii. Tumemuona mama anaitwa Mama Samia Suluhu akisema ati Wakenya wameharibu nchi yao, sasa wanataka kwenda Tanzania kuharibu. Mimi nataka kuambia huyu mama anaitwa Samia Suluhu, kitu ya kwanza, wewe mama, Magufuli alikufa ndio kakalia hiyo kiti, bure ungeiona. Na acha nikuambie wewe mama, Magufuli alikuwa ameweka Tanzania haina deni, wakatengeneza gari Standard Gauge Railway hii ya gari ya moshi bila kukopa. Mama amerudisha Tanzania chini kwenda kwa madeni. Saa hii Tanzania inadaiwa more than 9.2 trillion kwa mkopo ya Tanzania. Amefanya watu wa Tanzania wamekuwa masikini, alafu anasimama anakombea Kenya na Tanzania. Huyu mi nauliza, huyu Samia Suluhu anaweza simama kwa gorofa akakojoa makojo yake kafika chini ndio akuje kulecture wa Kenya? Wewe koma bwana, sisi si rika yako. Kenya sio rika yako mama, Kenya sio rika yako. Nataka kukuambia we Mama Samia Suluhu, Kenya sio rika yako. In terms of economy of this country, tumekushinda mara 300. Wakenya ni hardworking. That's why our economy is higher more than your economy. Umesikia wewe mama? Na mimi nataka kukuambia hivi wewe mama, hakuna watu wajinga kama Watanzania. They are more stupid. Even Mama Samia Suluhu mwenyewe ajui kuongea Kizungu. Hata ukimuuliza akuongeleshe kwa Kizungu, anaanza kukuambia vitu zingine hata sisi wenyewe hatuzielewi. Kwanza mama, ungekuja utueleze hiyo maneno ulikuwa unatueleza na Kizungu tukujue. Watu, hebu enda saa hii Tanzania uulize mtu wa Tanzania katiba yenu inasema nini, atakwambia hiyo ni kitu ya vyombo vya dola. Yani they are more stupid than anybody else. More stupid. Watu wajinga zaidi, wanakaa kwa giza, na watu ambao wamefanya Watanzania wakae kwa giza, wasijue katiba, wasijue masuala ya serikali, wasijue accountability ya serikali, vile pesa ina run. Ni hawa watu hawataki Watanzania wachanuke. Sisi wa Kenya tukikuja Tanzania tunakuja kuchanua Watanzania wakuwe na akili, wasikuwe kama Diamond anaenda kutafuta mtu anafirwa mkundu. Hiyo ndio maendeleo iko Tanzania. Mimi nataka kuambia Mama Samia Suluhu, koma Kenya. Kenya sisi tunajua, paka sisi tunajua finance ya 2025 2026 inakuja, na wakitebo kwenye parliament sisi tunaisoma. Watanzania, uliza mtu wa Tanzania hata anajua finance bill ni nini, hana habari. Yani they are more illiteracy. Wako illiteracy. Watanzania wote ni illiteracy. They know nothing about the government. Alafu wanakuja kulinganisha sisi na hao. Bwana, nimesikia wamekuhakia nini Twitter ya polisi ya serikali kule. Wacha nikwambie mama, wacha kuhaki hiyo, tutahaki mpaka mawasiliano yako. Kwa hivyo chungana na sisi. The people of this country called Kenya are more educated. We know everything that the government is running in terms of electricity, in terms of legislature, in terms of the armed of the legislature. We know all of it. So mimi nataka kukuambia wewe Mama Samia Suluhu, kwanza kalisha Watanzania chini, uwaeleze masuala ya serikali. Nyinyi mnaenda kwa, ukiona parliament ya Tanzania ni ya upuzi, ujinga mtupu. Anako hapa anaongea Kiswahili hata ajielewi. Unakuja kulinganisha na watu ambao tulisimamisha Rais William Ruto akituletea finance mbaya. Watanzania wanaweza hiyo?
Mama, koma sisi ama tutakukomesha. Na sisi tutakushughulikia. Uliza Ruto. Tulimshughulikia, uliza Yoweri Kaguta Museveni. Tukienda huko anajuanga sisi ni wabaya. Lakini sisi wabaya, sisi tunaendanga kueducate the people of Uganda and na Uganda at least wako na akili kidogo. Watu ambao ni wajinga katika East Africa ni wa Tanzania. Unajua wa Uganda unaweza enda hapo kasikia kizungu mbili, kizungu tatu, kizungu tano. At least pia wanajuanga maneno ya right yao, ya kujua maneno ya katiba, maneno ya ukiuliza Mtanzania, enda Tanzania uliza Mtanzania section, hebu muulize sapatiko gani inasema maneno hii na hii ya katiba. Haezi kukwambia, hajui hata katiba inasema nini, hajui. Wanajuanga tu, wakiona tu polisi amevaa uniform wanajua tu huyo ndio Yesu Kristo Masia. Bwana, tutafunza watu wa Tanzania na tutaanza semina katika Kenya. Tutaita wa Tanzania tuwaeke kwa hall, tuwafunze katiba ya Tanzania ndio wajue right yao. Watanzania wajui right yao, hawajui. Tutawafunza. Ndio Mama Samia Suluhu ameogopa sisi tusieducate Watanzania kujua katiba. Mpaka sasa hivi Watanzania wanatumia katiba ya 1989. Hey! Katiba ya 1989 mpaka sasa hivi. Alafu Tundu Lissu akisema lazima tuweke mabadiliko, Mama Samia Suluhu anatafuta maaskari kumshika na kumwekelea kesi. Kama huyu mama anajitambua, Mama Samia Suluhu anajitambua, si awachane na Tundu Lissu, wamenyane kwa ballot, awache dikteta bwana. Hakuna mwanamke ako dikteta kama huyu mama anaitwa Samia Suluhu. Wewe wacha kudictate watu wa Tanzania. Wacha watu wa Tanzania wapige kura kwa haki, wakutume nyumbani, sababu hata wakukupigia kura ulikaa hapo for kifo ya nani? Ya kifo ya last president. So nakuambia Mama Samia Suluhu, utukome, na kama utatukoma sisi tutakushughulikia, sababu hakuna mwanamke anaweza simama juu ya gorofa na akakojoa chini. Wewe uwezi. Wewe unaweza kojoa, Mama Samia Suluhu anaweza kojoa kama amesimama ndio akuje kutulecture. Bwana, tukome, tukome mama sana. Sisi ni Wakenya na tunajitambua na tunajijua. Kenya hii tumeitengeneza sababu economy tuko juu. Watanzania wenye wana manga manga hapa wakiuza kahawa. Unaweza pata Mkenya mwenye anauza kahawa Tanzania? Kwani atakuwa Mkenya kumbavu mara ya mwisho ya nini? Mkenya auze kahawa Tanzania. Tanzania. Angalia. Mimi nawaambia hata ndio hao wengine wananipita na ni wa Tanzania. Wanauza kahawa. Wanauza kahawa. Mimi nataka kukuambia hivi, we mama, tukome. Hakuna Mkenya ako Tanzania anauzanga kahawa. Wenyu wamejaa hapa, wamejaa marikiti, wamejaa hapa, wanatembea kila mahali for free. Hatujai wa deport. Kama unataka tuanze hiyo biashara, tutahakikisha Watanzania wote tumeweka kwa ndege wamerudi kwao. Usitucheze.